Yatosha, yatosha, yatosha ulivyozunguka.
Mchungaji Florian Josephat Katunzi.
Sisi wanaume tatizo letu macho. Ayubu anasema naweka agano na macho yangu nisije nikatazama wasichana. Wengi wanaume waliooa walitazama mguu wa chupa, shingo ya twiga, kiuno cha nani, ndiye akaoa. Lakini wanawake wanaomba na Bwana anawapa majibu. Sema amina kwa jina la Yesu. Ndio maana mwanamume kama hajicontrol, akipita nani anageuka, akipita nani, akipita nani, akipita mweupe, akipita mweusi, akipita mwenye bunyanga, anaangalia mpaka. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, unapokaanga kaanga na Bwana. Unapokumbatia kumbatia na Bwana. Unaponyonyesha nyonyesha na Bwana. Yule Bwana alipenda mguu, sasa mguu umebadilika. Yule Bwana alipenda nyonyo, sasa nyonyo imeshuka shughuli. Yeye aliyependa vya mwilini, vya mwilini vikiisha anaweza akabadilika. Lakini leo nataka ugeuze. Kama alipenda mguu akapenda nyonyo, sasa akupende kwa sababu umetoka kwa Bwana. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali kwa jina la Yesu Kristo.
Anakukaribisha katika kongamano kubwa la ndoa. Anza mwaka na Bwana katika ndoa yenye baraka. Ni siku mbili za uponyaji na kuinuliwa kindoa. Maana Bwana anasema katika Mithali 19 mstari wa 14, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kutoka kwa wazazi wake, lakini mke mwenye busara hutoka kwa Mungu. Je, ndoa yako inakufa kufa? Je, ndoa yako inazaa mapoza? Je, unahitaji ndoa njema? Je, unahitaji kuoa ama kuolewa? Njoo, ni Jumamosi ya tarehe 12 kuanzia saa 2 kamili za asubuhi na Jumapili ya tarehe 13 kuanzia saa 12 hadi saa 4 na saa 5 hadi saa 9. Ni ndani ya kanisa la EAGT City Center, maeneo ya Mtoni Mtongani, jirani kabisa na daraja la juu la reli ya Tazara, barabara ya Kilwa. Watu wote mnakaribishwa.
Njoo nakwambia, tosha kuzunguka kwako. Njoo kwa Yesu, mwamini Bwana.